Kijiji cha Chamwanamuma, kaunti ya Tana River, kimegubikwa na wingu la huzuni, nyuso za wenyeji zikidhihirisha wazi upweke walioachwa nao baada ya usiku wa umwagikaji damu, wote wakijaribu kung'amua chanzo cha mashambulizi yaliyotekelezwa saa 9 alfajiri katika kile kinachoaminika kuwa mashambulizi ya kulipiza kisasi.
Kama ni hema na nyumba na nini, lakini zaidi.
Hii ni baada ya vifo vya watu 52 katika kijiji cha Reketa. Kulingana na wenyeji hapa, utulivu uliokuwa umeanza kurejea katika kaunti hii ulikatizwa na mirindimo ya risasi iliyotanda hewani alfajiri pale watu 400 waliposhambulia kijiji hiki.
Na zile bunduki zilikuwa hata hazieleweki, maanake karibu kila mtu yuko na bunduki.
Mirindimo hiyo iliambatana na kuteketezwa kwa nyumba.
Sasa tukaanza kutaharaki, kukimbia huku na huku, na hao maadui waliofika hapa kumbe wameshika ile doria mji mzima, wakaizunguka mpaka wakazunguka, wakaja upande huu wakashika kote, wakashika, ikawa hatuna mlango hata mmoja ambao kwamba twaweza kutoka.
Na baada ya kukamilika kwa mashambulizi hayo yaliyochukua muda wa saa 2, jumla ya watu 13 wakapoteza nafsi zao. Mifugo 700 pia waliibwa. Nyumba 65 ziliteketezwa huku watu wengine 10 wakiachwa na majeraha. Majeruhi 9 wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya wilaya Malindi.
Three of them were penetrative chest injuries. One was a head injury. Another one was 30% burns, that is severe burns. The other five were soft tissue injuries secondary to gunshots.
Hali hii imezua taharuki na kusababisha watu kuhama makwao wakihofia mapigano ya kulipiza kisasi kuzuka. Viongozi kutoka eneo la Tana River wamekashifu ghasia hizo za Tana River huku wakielekeza kidole cha lawama kwa afisi ya rais kwa kushindwa kuzuia machafuko katika eneo hilo.
For the president to fail not to act, this is impunity of the highest order.
If Haji is not sacked from that docket, we are yet to see more. I'm sure, I'm certain that we are yet to see more.
Mashambulizi hayo yametokea siku chache baada ya utawala wa mkoa kuhakikishia wakazi usalama wao.
Their days are numbered. I want to say that as government our patience is running out.
Tayari tume ya kutetea haki za kibinadamu ilikuwa imetoa tahadhari kuwa mapigano ya kulipiza kisasi yangetokea.
Security apparatus in the country seem to be caught unaware and unable to prevent further loss of lives. This searching war of attrition that which the citizens take the law into their own hands when the state has failed to do its work might just be the tip of the iceberg.
Helen Kimaru, Citizen Nipashe.